Now, God is a planner. Nimeexplain mambo mingi. God is a planner. Anapagaga mambo. Ndio unaona nimekusomea hizo two scriptures. God is a planner. Na God declares the end from the beginning. Isaiah 46 verse 10. Isaiah 46 verse 10. Session hii tuna nafasi ya maswali kama ni kuwaombea tu. Tuko na nafasi ya maswali session hii? Eh? Tuko na maswali mpaka hapo nimefundisha? Tuko nayo? Hebu nisikize, tuko nayo? Sema as an individual whether you have a question. Do you have a question? No and yes. All right. Now, Isaiah 46 verse 10. Kama uko nayo andika tu kwanza nijibu za kuandika. Kama uko nayo utaandika tu, I will answer. Nimesema ni leo we are not teaching for the purposes, just for the sake of it. Tunakufundisha ndio tukusaidie. So Isaiah 46. Isaiah 46. Isaiah 46 inasema verse 10. I told you I like reading scriptures. Inasema tuanzie verse 9. Remember the former things of old, for I am God and there is none else. I am God and there is none like me, declaring the end from the beginning and from ancient times the things that are not yet done, saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. Bwana sifiwe. God is telling us that he is God. I am God. Mimi ni Mungu. I am God. And there is no other. Na ni Mungu anasema. And then he says, declaring the beginning from the ancient times. New International Version inasemaga declaring the beginning from the end. Things that are not yet done. Mambo ile hayajatendeka. Saying, my counsel shall stand and I will do all my pleasure. So we are saying God is a planner. He plans things. Are we together? And he declares them. Huh? Are we together? Declares things from the beginning. Are we together? And from ancient times. Ana declare things. Yani hiyo ni kumaanisha Mungu amemalizana na mambo yako yote. Alafu anakujaga hapa anakuambia let us go together, tupelekane. Blessed be the name of the Lord. Na mambo ile Mungu amepanga anaipagaga kwa wakati fulani. Na kuna watu wanatesekaga wakitaka mambo Mungu atende, mambo ambayo sio wakati wake, na Mungu hawezi akafanya. So God declares the beginning from the end. And he says he will do what? Hiyo I don't think NIV iko nayo. And I will do all my pressure. Yani Mungu anatakaga kufanya kile kinampendeza. Nĩ mwaigua ũguo? Yani hiyo inatufundisha that God wants to control us completely. Nĩ mwaigua? That he wants to control us completely because he is good and he is the planner and he is the one who has created us. Ndio tuweze kufanya purpose yake. Kwa hivyo anatakaga sisi tumutafute, maana alitengeneza mambo hayo na akamalizana nayo. And for example, before Jesus Christ came, God had already spoken about it. Yesu kuzaliwa, hakuzaliwa kama Mungu hajaongea. Alikuwa ameongea na manabii. They prophesied. Sababu ni kitu Mungu alikuwa amepanga. You see, aliongea how he will be. God had already spoken concerning him through the prophet about how he would come, atakuja aje, na hiyo utaona kwa Isaya. How he will live, how Jesus will live, it was also prophesied. How he will die, it was also prophesied. How he will rise, it was also prophesied.
So from the dead and ascended back to heaven. Yani life yote ya Jesus Christ ilianzia Old Testament na maprophets. God spoke about it. Why? He had planned it. He is a planner. He planned how he will be born, how he will grow, how he will be destroyed, how he will go to heaven. Hizo zote zilitendeka as God had planned. So God has planned about you. He has planned. Amen. Si unaona hata Yesu, Mungu amepangia Yesu kuteswa. Siko kwa mpango wake. Amekubali Yesu asulubiwe akufe. Sababu kusudi lake lilikuwa hiyo, maana ya kusudi lake. Yesu kusudi lake ilikuwa atuokoe. Na njia ya kutuokoa lazima angepitia hizo challenges. So kuna challenges tunapitianga hata tukiwa kwa mpango wa Mungu. Juu ndio njia ile Mungu amepanga itufikishe hatima. Are we together? Blessed be the name of the Lord. So God is a good God. He has not planned for us mambo mabaya. So the prophet spoke these things because God revealed to them. So our Father, our God, therefore, is known to be a master planner. Amen. That is why I love God. Na ndio maana mimi niliaja mimi sijisumbuaki. Haja yangu ni kutafuta Mungu. Haja yangu ni kubeba Mungu mwingi. Haja yangu ni kutembea na Mungu, aniongoze nitapitia wapi. Na nikiona jambo ni nzito, mimi sikubaliki inisumbue, naendaga kwa Mungu. But you see, mapito ya Mungu na mapito ya shetani haifanani. Mapito ya shetani is to oppress you, destroy you, ikutoe kwa njia za Mungu. Because the Bible says, a thief does not come for anything else. He comes to steal, kill and destroy. But Jesus came that you may have life and have it in abundance. So hata ukipitishiwa kajia na Mungu, utatokelezea pahali pazuri. Lakini mapito ya shetani ni mapito ya oppression, ni mapito ya kukutesa, umalize vibaya, mwishowe uingie jehanamu. So ni vizuri kutofautisha hizi vitu, kutofautisha mambo ya kiungu na mambo ile imeletwa na kishetani. And that is why knowing God early is good. Hakuna kitu cha muhimu kama kujua Mungu mapema. At this age, ukikosa kujua mambo ya Mungu mapema, I wonder how you will finish because of the things that are in the social media. And because you don't have the truth, they will carry you and you start singing the songs of the bloggers in the social media. The songs, social media has all kinds of people. Social media iko na watu wanajua Mungu na iko na watu hawajui Mungu. Iko na ma devil worshippers, iko na ma witch doctors, iko na people who don't believe in God. Na kwa hivyo hawa watu wote wanashagiaga kwa social media. Hawajui kutofautisha manabii wa Mungu na manabii wa shetani. Hawajui. They will put us all together in one basket. So wewe kama haujajua imani yako kwa Bible, kama hauelewi, in your generation you become, unafanya nini? Unakuwa confused, unapotelea hapo. Ndio maana ni vizuri nikufundishe Mungu mwingi so that you are able to defend why you believe in God. Are we together? You are able to defend because our God is a good God. He is a planner. Hakuna mtu anafuataga Mungu vizuri anapotea. Blessed be the name of the Lord. So this means that God did a plan for your life. So God did a plan for your life. Hii plan ndio nataka uielewe. Hii plan ya Mungu mtu haijuangi. Amen. Hautaandikiwa hapo ati plan yako ni ABCD. Unaijuaga wakati umeokoka na umetembea Mungu vizuri. Unatembea kwa utakatifu. Unatembea a godly person. Sasa every Mungu anakuonyesha at this time, this is what I have planned for you. The other age like that. Na mambo ingine he does not explain, he makes things happen. Akitu explainia kitu ingine, hawezi if God now reveals everything, yani hatuwezi kuwa kama Mungu. Are we together? So kila Mungu anafanyaga, because he is the planner, he reveals to you, na mambo ingine hakwambii, he makes them happen. Nimerealize, wakati nilielewa hii, mimi niliamua kutembeaga na Mungu. So I realize kuna mambo tu inanipata tu, hata kukwenda kule naenda kuhubiri kwingi, altar za wakubwa sijawahi ulizia ati naweza enda huko. Nimetembea tu na Mungu. I have equipped myself. Nimebeba neno ligi, ninahubiri tu, ninafanya tu kazi yangu kwa ile hatima Mungu aliniigiza. So in the process ninaona nafasi hiyo ikifika, ninaonaga tu simu ninapigiwa, ninauliza, "We need you to preach to us this and this topic." So hakuna pahali ninaulizaga kwa sababu it is in the plan of God. Hata kama nilijisumbua sana nikitaka kuolewa, kushinda nikisumbua Mungu, it was in the plan of God. Wakati niliomba Mungu hakukuja, alikuja kwa sababu alikuwa ameplan at this age. Ndio tunatakaga kutembea na Mungu, ndio tusiigize mashetani kwa plan zetu. Mtu akitembea na Mungu haigizagi plan za shetani na haung'ang'ani, kwa sababu hiyo age ikifika, hiyo level ikifika, wakati wa Mungu kukubariki ukifika, he makes things happen. Hallelujah. You see, God has all the power, church. God has all the power. And I hope mnanisikiza. Mimi unajua ni mwalimu nafundishaga nikiangalia. Maana nataka unisikize. Usipoteze time yako hapa, usipoteze pesa yako hapa. Nataka ufanye nini? Unisikize sababu unataka kusaidika. Ama kuna mtu anataka tu kupoteza maisha? Yani you just want to pass time. Is there anybody in this world who want to pass time? Pass time tu iishe iishe ukufe. Si mtu akufe akuwe mtu mzima. Na usikwe mazishi ya heshima. Hiyo sitaki kwenda hiyo line, maana ni Bible imesema mtu wote azikwe kwa mazishi ya heshima. Bwana asifiwe. Hiyo ni Bible, lakini wacha nisiende hiyo line. We are talking about destiny and purpose. Blessed be the name of the Lord. And I'm laying a foundation. So that God did a plan for your life very well from its beginning to the end. Did you understand that? From its beginning, venye ulizaliwa na venye utamalizia, iko kwa mpango wa Mungu. So what are you supposed to do? It is to purpose. Throw yourself, train yourself to be godly. To be godly, we train ourselves. It is not automatic. You don't wake up in the morning and find yourself godly. You train yourself to be godly. Hiyo nitaongea vizuri maybe kesho, how we train ourselves. Juu sitaki kutoka kwa hapo niko. Ama saa 8 ninaweza ongea hiyo. So we are saying, consequently, the greatest battle for every human being is about their destiny. Ati vita ile kubwa ya mtu kuanzia akiwa mdogo, it is about your destiny. It is about what God has purposed you to become. Shetani anajua. Unaona mtu kama mimi ambapo niko na mwito mkubwa, si shetani anajua? Sasa unafikiria nimepita vita gapi? Nilianza kusuburi, niliacha moyo wangu kuteseka teseka na maboira inakuja kwangu wakati nilirealize that the greatest battle is about becoming what God wants me to become. So I chose to fight the devils and tell them this is what God has purposed me to become. Na nimalize vizuri. So I refuse your battles. Because the Bible says, resist the devil, he flee away from you. Shetani ni kukataliwa, anakataliwagwa. Juu si yako duniani na sisi tuko duniani, na anajua na anakibizana na sisi, hangetaka tufaulu. So I purposed to fight. I purposed to say no to all ungodliness. So it is a discipline. Amen. So mambo ile mingi watu wanapitia, hata katika hiyo familia, challenges zile unapitia Ni kwa sababu shetani hataki uwe. Anataka u give up. Hata kama ulizaliwa na wazazi wanaendaga kwa wachawi na waganga, God is greater than wachawi na waganga. Mungu anajua. Alikuwa anataka you throw yourself to him and then you are able to overcome that. Because there is no competition between God and the enemy. There is no. Hakuna competition. God is God and he has all the power. The devil is a creation. He is not a creator. So hakuna kitu ya kustua. Na ndio mnaonaga nikiongea venye ninaongeaga kwa sababu ya kuelewa hiyo mambo. Na sio kuelewa tu, hata nguvu nimebeba. So mimi siwezi nikastuliwa ati madevil worshiper wanakaaga pale, wanifanye nini? Ati pahala pale kuna mawitch doctors wanifanye nini? Hakuna kitu wanaweza nifanya. Because the Bible says the one who is in me is greater than the one who is in the world. So siwezi nikasumbuka na wao. Don't forget wao ni wanadamu kama mimi. Wako na nyama kama mimi. Wako na nyama kama wewe. Tofauti ni yule ako ndani yako. Do you understand? Tofauti ni yule ako ndani yao. Na yule ako ndani yao na yule ako ndani yangu ni tofauti. Na yule ako ndani yangu is greater than the one who is in them. Sasa wananistua kitu gani? Na wako na nyama kama mimi. Hallelujah. Mimi nabeba nguvu za Bwana. Wakifikiria ni vita ya mwili, vita ya mwili nitamnyamazisha haraka. Are we together? So hakuna kitu ya kuogopa. Why am I saying this? I want to raise a godly generation. Watu wamebeba Mungu. Ati tukitoka sisi, tukiondoka, tutakuwa na watu watasimamia Mungu. Na imagine you at your age, ukibeba Mungu kuanzia leo. By the time you reach my age, unafikiria utakuwa bulldozer. Are we together? Utakuwa bulldozer. You shall be a powerhouse. Yani powerhouse ni kumaanisha hii nyumba ni house imebeba power. Hallelujah. Am I speaking to somebody? So I pray that God you help us. Naomba Bwana atatusaidia. As we continue on, hata tukitoka hapa turudi shule. Whether you are in primary, whether you are in secondary, wherever you are, don't forget what I am teaching to you. Itakusaidia hata kuconcentrate umalize shule vizuri, uondoke hiyo time. Sasa nikirudi high school, ni wakati wangu wa high school saa hizi. Ati niseme juu nilianguka mtihani nirudi high school. Nitakuwa nimepitwa na miaka. So ni kumaanisha utoke hiyo pahali uko kama uko high school, utokelezee vizuri. Mwathani agocwo. And the Lord will bless you. Na mtamaliza vizuri. Na kwa sababu wewe haujui wewe ni nani, ukitafuta Mungu ndio unajuaga. Maybe we have neurosurgeons here. Ma neurosurgeon, maana mtu anakuaga na destiny ya Mungu na destiny ya kiungu na destiny ya hapa. Are we together? Unaweza kuwa wewe ni neurosurgeon, lakini neurosurgeon ako na Mungu. Are we together? So hata kama unafanya upasuaji wa watu, uko na roho mwingi, you don't make mistakes. Hautuui haraka. Maana madaktari wanatuua haraka na wrong diagnosis na hawajui kutuombea. Amen. Maybe there are pilots here. Maybe there are preachers here, great preachers. Sasa hiyo kitu, are we together? Blessed be the name of the Lord. Unahitaji kuwa na knowledge ya laini hiyo. Ndio uko shule. Mtu amesoma na mtu hajasoma wakihubiri ni tofauti. You listen to mtu amesoma na mtu hajasoma, wote ni wahubiri. Mmoja amesoma, mwingine hajasoma. The way they see things, the way they think, the way they reason out is different. So masomo ni mazuri na iko kwa mpango wa Mungu. So katika kusoma usipoteze wakati wako. Don't do other things you are in primary. You don't do the things that are not supposed to be in your line of your course. Ukiingia secondary the same. Ukiingia high school, college the same. Hata ukioleka the same. Si hata kuna watu tumeoleka lakini tunafanya mambo hatufai kufanya. So that you finish well. Because life is vanity out of vanity. Tunafanya mambo hiyo yote, alafu tunatoka duniani, tunaacha vitu zile zote tumetafuta miaka yetu yote, tunakufa tunaingia mbinguni. Mukuona atia? Ndio Bible inaulizaga, what is the purpose?
of gaining the whole world and then you lose God. So ndio maana hatutaki muende kwa vitu kutafuta utajiri bila Mungu. Todo at the final end, hiyo nyumba yangu smart hivyo, hiyo nyumba yangu mansion hivyo, gutiri undu ĩgwĩka, ni mimi nitaiwasha imesimama hapo. Na ni mimi nimechukua maroni, ni mimi nimechoka kulipa, duniani hii nimefanya kazi nyingi kutajirika. Lakini siku ikifika, hizo vitu zote unawasha duniani, ona ndũĩ kana nĩ ikarũĩrwo kana itikarũĩrwo. Life is vanity out of vanity. But because we are in this world, we are not dead. Afadhali niishi vizuri, nisiache na niendelee na maisha mazuri mbinguni. Nĩtwaiguana? This is my prayer for you. Tunawapenda sana. I love you so much. And I'm happy to see you. Blessed be the name of the Lord. Nataka nifikishe hapo. Ndio sasa afternoon tutaingililia purpose. Tutaongea na tutabarikiwa. Kuna maswali? So mambo ile unapitia ujuage ni kwa sababu uko na destiny kubwa. So ka point ka mwisho, don't focus on the manifestation ya mambo ile unapitia mashida. Don't focus on it. Usisinde hapo. Don't focus. The real battle is on your destiny. So because the real battle is on your destiny, purpose. Tupigania destiny yako. That is purpose to live according to the purposes of God. Utafika hatima. Na ukiona mtu anakutoa kwa njia za Bwana unakataa. Unakataa kutoka kwa purpose. Blessed be the name of the Lord. So this is the point I'm saying ya mwisho. If you get a breakthrough about in destiny, ukipata breakthrough, ukue kile Mungu, niangalieni. Ukipata breakthrough, upate kile Mungu angetaka uwe, unapata kila kitu. Package yako inakuaga kwa breakthrough. The reason why unasoma ni kwa sababu unataka kuwa mtu mkubwa, utajirike, uishi maisha mazuri hapa duniani, upate gari, upate bibi mzuri, upate watoto wazuri, upate mashamba mazuri. Yaani maisha yako iwe hivyo. Hiyo mambo yote unataka iko packaged kwa destiny. So badala ya kukibizana nayo, tunakibizanaga na kuingia destiny. Hizo vitu zingine zote zitatufuata. Ziko packaged kwa kuwa kile Mungu alikusudia uwe. That is why Mungu hatakagi tusumbuke. Are we together? Anatakaga tumtafute kwanza, maana anajua hautang'ang'ana. Kuna vitu sijang'ang'ana duniani hii kupata. Vitu nyingi watu wanang'ang'ana kupata gari, mimi sijang'ang'ana. Watu wakifanya mafund drive ya kununua gari, mimi sifanyagi. Watu wakifanya mafund drive ya kujenga nyumba, kujengewa, mimi sifanyagi. Maana wakati niliingia katika hatima, unaona sing'ang'ani kupata vitu zile ninataka. Hivyo ndivyo inakuanga. Haung'ang'ani kuzipata. Unazipataka wakati wake kwa urahisi ukiingia hatima. So all about our life is about destiny. And that is why ningetaka ushike hiyo. Wakati wote utaishi duniani, life is about destiny. Are we together? Kuwa kile Mungu amekusudia hapa duniani, and after that uingie wapi? Mbinguni. Amen. So make sure you get a breakthrough in your destiny. That is why we need to talk about focus. Ndio tukae na focus hiyo bila kuondolewa kwa focus mpaka tufike pale kilele. Amen. Hallelujah. Si nipatiwe maswali nijibu moja, alafu tutawaombea. Tutawaombea na tuwasaidie, tukufundishe kuomba. Kuomba ni kuzuri. Hata kujazwa na Roho ni kuzuri. Kuokoka ni kuzuri, because you can't be filled with the Holy Spirit kama haujaokoka. Kujazwa na Roho ni vizuri, kunena na lugha ni vizuri. Unaona kwa social media ndio namwambia ukikosa knowledge utaharibiwa kesho. Utapata kwa social media wanauliza nani aliambia believers waongeage na tongues. But you see, our faith is based on the word of God. Tulifundishwa na Yesu. Na hii mambo imetoka pit of hell because the devils want to understand our language when you are praying. And when you pray in tongues, you affect the spiritual realm. Are we together? Na zinataka kujua. Na hatuongeleshi mapepo, si tunaongelesha Mungu.
Mungu ametupatia hiyo kipawa, si anajua tunaongea nini. Nyinyi mnataka kusikiza nini? Mnataka kusikia maombi yetu, si muachane na sisi. Eh? Sasa sio nyinyi ninaambia, ni ma social media na mashetani ile inatufuata. Yachane na si, maana hatutabadilika. Kama mimi siwezi nikabadilika, hata mkifanya nini. Sijajua Mungu leo. Sijajua Mungu. Tulianzana na Mungu mapema. Amen. Nataka tuwafundishe mpaka kujua kuomba vizuri. Imagine wewe ukiweza kushika Mungu saa hii, unanena na lugha masaa 5, hata kusoma masomo inaingia haraka haraka. Unajua mimi isipokuwa nimeshatani ilikuwa imenishika pahali kaninyang'anya masomo. Mimi ni mtu wa kusoma masomo inaingia haraka haraka napita mtihani. Na mimi nataka ufike hapo. Kwani mtu anasomaga from morning to evening? Si uko na free time? Si free time unaongea na tongues masaa kama 2 unarudi kwa class. Eh? Masomo inaingia kwa ingia. Alafu Mungu anakudirect. Eh? Pahali utasoma na kudirect. Kile unasoma kinaingia. Unafaulu. By the way, sio lazima ung'ang'ane duniani hii. Sifanye mtu imwambie sio lazima ung'ang'ane duniani hii. Si useme kwa moyo wangu, nimekataa kung'ang'ana na mambo ya duniani. Nataka kuwa kile Mungu amekusudia niwe. Mungu nisaidie. In Jesus name. Amen. So sinijibu hii maswali alafu tuwaombee tuende lunch turudi saa 8. All right. How will you know God is ready to reveal his ways to you, and what does it take until when? Now, nilianza kusema jambo la kwanza ni kuokoka. Jambo la pili, ukiokoka ujazwe na Roho. Roho wa Mungu anakusaidiaga kutafuta Mungu. Anakusaidiaga kuomba. Are we together? So katika kuomba, God can reveal to you. Are we together? And God can reveal things in dreams. Anaweza kuongelesha ama afanye tu mambo itendeke. Kama nimesema, sometimes he does not explain or reveal, he just makes things happen. So your business is to cooperate with God because he reveals when he wants. So your business is to cooperate with God. Your business is to have a relationship with God. When you have a relationship with God, hata Mungu hakuombagi ruhusa ya kukuja, anakujaga. Because of the relationship I have with God, sometimes ninajitayarisha, ninataka nitoke, ninakamatwa na Mungu. Are we together? Yaani anaweka mzigo mwingine, hata nikitaka kutoka kwa bedroom nashindwa, naenda kwa yeye. And I can speak in tongues for some time. Alafu ananiambia kenye anataka, kama ananiongoza, na kama hata niambia hiyo bado nimeomba na tongues imeondoka. So ni kumaanisha nikitoka kuna njia zile nitasikia kupitia deep within my spirit. So it may not be specific. Are we together? So our business here is our relationship with God. Because he does not ask permission from anybody. He just come. Si mlisikia nikitoa ushuhuda nilienda China. China siwezi ukafikiria Mungu anaweza kuja ama kuongoza akwambie kitu, lakini alikuja tu nikiwa kwa room. So hakuniuliza ruhusa. It is not me who created him, it is him who created me. So ni mimi I should fit into the box of God, but you cannot you put God into your box. It is him who put us into our box. Na tugetekera wikio box ni Ngai. All right. How do I get to discover my destiny? Ndio tunasoma utaelewa. By the way, wacha ni explain hiyo kidogo, hata kama maybe nitaongea jioni. Na mtu kujua destiny ya hapa duniani, si tumesema ni kuwa kile Mungu angetaka uwe. It is normally wired. That is what we call, I'll talk that tomorrow, discovering your destiny. Sawa sawa. That's what I'll be talking tomorrow. Eh? So nita explain kidogo, lakini nikifundisha utaielewa vizuri. Lakini for the purpose of answering this question, you are wired for something. You are not wired for everything. Your destiny is wired with you. So ni kumaanisha kama wewe umeitwa duniani hii uwe accountant. You have passion for that and you flow with it very Haung'ang'ani. And I give an example between me and my son or my husband. My son and my husband are accountants. Na haijawahi wasumbua. My son amefanya mpaka CPAK na hajawahi rudia hata siku moja. And haonagi ikiwa gumu because it is wired in him. Mimi nilianguka mara tatu zile kabisa. Unajua juu sikupita vizuri, singeenda CPA direct. Kuna ile preliminaries ulikuwa unasoma. Nilisoma ya kwanza mara tatu, hata sikuingia session ya pili juu nilianguka. Ilinisumbua ikaning'ang'a. Why? I am not wired for it. Lakini kuna kile nilikuwa wired for, catering and cake baking. Unaona? Sasa hiyo ninafanya kwa urahisi sana, sing'ang'ani, siteseki. So kile mtu Mungu amekuitia ndio passion. Unasikiaga hii ndio ninataka, na uko na uwezo wa kufanya. Hata kuhubiri ndio naona ninahubiri kwa urahisi because it is I'm wired. It is something that is wired. I'm doing it easily. I hope hiyo imeingia. So what should I do when God's will and my dreams are not in any way connected? God's will and my dreams. If your dreams and God's will, they are not connected, ni kumaanisha ndoto zako hazijatoka kwa Mungu. There are three, hiyo ni Bible, sina time ya kuwafundisha ndoto na ningewafundisha. There are three things. Ndoto zinatokaga three areas: from the devil, from self, and from God. So kuna venye shetani anaweza capture spiritual life yako, anakuletea ndoto ambapo sio za kiungu. Those are the dreams that you see they are differing with God's will. Sawa sawa. All right. Why do I feel like falling for girls who match my vibe? You see, for me, I would say it is normal. For me, I would say it is normal. Because everybody, you match with the people who are like you. Mnaelewa hivyo? Watu wanapenda vitu zile unapenda, whether they are girls. Wacha kwanza tucombine tuseme whether is a girl or a boy, you are human beings. So in human beings, mtu anafanya mambo ile ungetaka ama anakaa kama wewe, mko the same, yani you are attracted one another. That is normal. What I say is that when it comes to here, that's what I'm talking about, boundaries. You are just friends for no reason. Yani hamna purpose ya kuingia kwa sex. This person is not a special boy. Ati akiongeleshwa na msichana mwingine ama na kijana kingine unashikwa na hasira. Unashikwa na hasira, si kwani kuna kitu, kuna anything attached? There is no string attached. Sasa mnapelekana tu kwa sababu tu mna match. Ni wa vibe yako kama una, I may not understand the vibe, but let me use ni wa vibe yako vile unasema. Hallelujah. So you put boundaries. So even when you are talking, put boundaries. Even when you are talking, don't talk sexual things. Don't talk about hizo vitu. Talk sensible thing for your age. I hope it is clear. Me and mi ni pastor's kid. But pia mimi ni mang'aa, ama ni? Anasema mimi ni manga, ni nini? Kwa social functions. Nita do what? Mimi ni pastor's kid, but pia mimi ni nini? Anasema yeye ni mang'aa type kwa social functions. So you have already known your weakness. Is it in God's plan? Leave it. Just do what is good for you. You just leave it. Si tumesema maisha ni yako. Maisha si yetu. You just purpose. That's what you are talking about, discipline. You just purpose. Kuacha kuwa mang'aa, kuwa mang'aa akiri we kwenda. It is your choice. Yes, yes. The Bible says you are created with a choice of will. Hiyo ni Bible. You choose what you want and what you don't want. Kuwa mang'aa is not in the will of God. It's not about being pastor's kid. It's about you. Your father could be a pastor, but you are not called as a pastor. So it's not about us being pastors. It's about you. Now, my Dorcas is not about me, or my children is not about me. It is about them and their life to live. Amen.
Okay. Then niko na potential ya kudo anything, kudance, kuimba, kimasomo, sports. How do you manage? Then again we come to discipline. The Bible says there is time for every matter. Discipline. Na discipline hakuna mtu atakufuatia. Discipline ni wewe utafuata. Kama ni wakati wa kudance, and I know you are not dancing the dance za kidunia. You can dance for God, isn't it? And with good intentions. Are we together? You don't, unajua kuna watu wana dance kwa Mungu, but their intentions are bad. That one God you destroy you, because God is never mocked. Know when to dance, when it's time for dancing, and the dance of glorifying God. No ni wakati wa masomo. Are we together? You discipline yourself. Hata wakati wa sport. Kwani si hata shule inakuwaga na hiyo mipango? Iko na mipango ya class na wakati wa kwenda nje kwa sports. Na uko na wakati wako wa kujifundisha, kujisoma. Bwana sifiwe. Unajua saa ingine tunafikiriaga venye mtatuaibisha, venye hamtatuaibisha. Can you forget about kuaibisha mzazi wako? Think about yourself. Wewe unajiaibisha na mambo ile unafanya. Wewe utamaliza aje? Are we together? Blessed be the name of the Lord. May the Lord help us. Okay. Nikisoma swali nimerudisha, sitarudia tena. Kameanguka. How do I know my destiny? Hiyo nimejibu, isn't it? And what are the elements for me to pursue it? Hiyo tutaongea. What should I do to please God on my destiny? Hiyo ndio mambo ile ninaongea kuhusu training yourself to be godly. Sawa sawa. Tutawafundisha, hiyo tutaongea. Hizi zingine nimejibu. Do bad and ungodly groups make you stop kuokoka? Ungodly groups will destroy you. I said our faith is based on the Bible. 1 Corinthians chapter 6 and verse 14. Let me answer with the Bible. 1 Corinthians chapter 6 and verse 14. 1 Corinthians chapter 6 and verse reacts where niliacha nikiwa Corinthians. 1 Corinthians. Sasa imeenda wapi, Catherine? It is after Romans, lakini zote zinapotea, ndio hii. Chapter 6 verse 14. Verse 14 inasema, wacha tuanzie verse 12. 1 Corinthians chapter 6 verse 12 inasema, lakini tutasoma baya. Okay. I have the right to do anything. Wacha tuanzie 14 tu, hiyo nitaongea nikihubiri. Inasema from verse 15, do you not know that your bodies are members of Christ himself? Shall I then take the members of Christ and unite them with a prostitute? Never. Do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her body? I'm looking at the one who ile inaongea, do not be equally yoked. Is it first or second? Is it because it is 6:14? Is it second? Wacha tuangalie second. Second Corinthians chapter 6. Yes. Yes. Second Corinthians chapter 6 verse 14. Second Corinthians chapter 6 verse 14 inasema, as God, verse 14, do not be yoked together with unbelievers. For what do righteousness and wickedness have in common? Or what fellowship can light have with darkness? What harmony is there between Christ and Belial? Or what does a believer have in common with an unbeliever? What agreement is there between the temple of God and idols? For we are the temple of the living God. As God has said, I will live with them and walk among them, and I will be their God, and they will be my people. Therefore, come out from them and be separate, says the Lord. Touch no unclean thing, and I will receive you. So we don't become yoked with the unbelievers or bad groups. Then The same First Corinthians chapter what, verse 33? Inasemaga good morals corrupt bad morals. It is First or Second Corinthians, Catherine? I know it's First Corinthians verse 33, lakini verse inapotea. Nani anaweza kumbuka? Mwai, unaweza? It is should be, is it First Corinthians or second? First Corinthians chapter 15 verse 33. Thank you. First Corinthians chapter 15 verse 33. Verse 33. Inasema, do not be misled. Bad company corrupts good character or good morals. So hii ni kumaanisha this ungodly group, it will affect your character or your morals. Na Bible imetuambia separate. Si kuna mtu ameongea watu wa vibe yako? Hata watu wale wa vibe yako, kama umeokoka ni watu wale wameokoka na watu wanapenda Mungu. Sawa sawa. But ungodly people hauna mambo ya Mungu watakusaidia nayo. How will I dissolve my destiny? How will I discover my destiny? That is what you are training. Is my dream and God's will connected in any way? Si hiyo nimeongea. Dreams speak about you if they are godly dreams. So lazima ujue ndoto ni ya Mungu ama ni ya shetani. But godly dreams are connected with your destiny. Zinakwambia wewe ni nani. Unajiona ukihubiri usiku, unajiona ukiponya watu usiku, ama ukidunga watu masindano kwa hospitali. Inakuonyesha wewe ni nani. So how can you make peer pressure stop controlling you? By discipline and making a decision, sober one. Kuamua. Hakuna mtu atakusaidia kwa peer pressure. It is making a sober decision. Na ukimake a sober decision, unaambia Mungu nisaidie. Na the first thing ukijitoa kwa peer pressure, they mock you. Guard your heart from feeling, you know when somebody mock you, kuna kakitu unasikiaga ndani, isn't it? Sasa hiyo kakitu ndio mtu ana guard, unakataa iingie. Anakunyororia na we unamwambia nimeamua, I do have to be my friend? Yani be tough a bit, eh? Si we umeamua. I don't want you to control me. Alafu nimekuambia nimeanza kukuhepa, unaanza kunitusitusi. Nitakuuliza tu swali moja, must we be friends? Eh? Unaniongoza kufanya mambo baya. You are influencing me negatively. I want friends who will influence me positively. Atakumock siku 2, siku 3, aone uko serious, aachane nawe. So it's all about you. Are we together? Okay. When you say that one should be a virgin till marriage, when we say marriage, what do we mean? Like harusi ya kanisa ama come we stay? All right. Our faith is based on the word of God. How does God make come together? How do you involve God in your marriage? By remaining pure, refusing sex, until when you come to the altar and be joined. Are we together? Why in the altar? Maana hapo ndipo pahali pale tumetenga. You know, madhabahu ni pahali popote pametengewa deity. Are we together? Hata mashetani nategaga pahali pao pa deity. Hata wale wazee wa kiama wametega pahali pao pa deity. Nayo kanisa ni pahali pametengewa our deity. Our deity is God. Eh? So hapo ndipo unakujaga. Katika hiyo madhabahu, that point, unasema Mungu tumekuja. Tunataka kuwa kitu kimoja. And you see, every altar has a priest. Unapata priest. Priest ni representative wa deity. Are we together? We represent our deity God. So tunakuunganisha na hapo ndipo unapeagwa ruhusa ya kufanya nini? Ya kufanya sex. Na kuna kitu Mungu alifanya. I told you God is a planner. Everybody who is a virgin, there is something we call a hymen. Are we together? Hymen ni kakitu kako in your private part. Are we together? Na kanaondoleagwa wakati wa sex. Kako kakitu kakiondolewa, ndipo blood inatokanga. Hiyo blood is the one that makes a marriage covenant. Mungu alikaweka hapo kwa kusudi. Kanahitaji kutolewa inside marriage.
Kakitolewa outside marriage, hauja invite Mungu, umeinvite nani? So the devil takes over in your marriage. So ndio maana tuko na mashida nyingi ya ndoa ilianzia pale. Because people did not invite people, I mean God in their marriage. So kama umeokoka, kuja tukufanyizie harusi hapa. And I normally say, even if you don't have money, tunaweza kuunganisha sadi, lakini iwe official. Uwe umeenda kwa serikali, are we together? Umeregister hiyo marriage, kuna kitu watu wanapeagwa, utuletee, are we together? Ya kutupatia ruhusa kuunganisha hiyo ndoa. Because marriage is legal from the government, eh? And even to God, it is supposed to be legal. Can we stay see legal marriage? But it can be legalized. Because if you made a mistake, so you can unatengeneza mistake. Hautengenezi mistake na kuachana na kulegalize that marriage. I hope I have answered the question. Ninyi hamjui venye ndoa ni tamu. Jua mimi nimefanya damu, nimewambia uzuri wangu nawafundisha from experience. Kuna kitu kizuri kama kufanya ndoa harusi ya kanisa takatifu. So how do you succeed in life? Succeeding in life ndio hiyo mambo yote ninakufundisha. Are we together? Itakusaidia kuamua kusucceed in life. Maana Mungu atakusaidia. And as I teach, you utaelewa vizuri. So why do we have to face challenges when we are young? I think that one in my teaching I have answered it, isn't it? Why you face challenges when you are young? In my teaching I've answered. Why do teenagers need to be told about the life outside? Because when you know, you are able to purpose how you are going to face the life. Unajua kama haujui kule university kwenye kuna kuanga, utaenda upate hiyo mambo ikustue. Are we together? It can mislead you. So it is good to be aware what you will see about life. By the way, hiyo ni Bible inasemaga hivyo. Ndio inasemaga God, where there is godly counsel, people will succeed. But watu wakikataa counsel wanapotea. So why do we counsel you? Because some of these things we have seen them, we have passed through. Okay. Nini sijasoma? Oh, even if we are sinners, does God plan for us? Or do we have purpose for God? Hii nayo nilianza. Nilianza Mungu huwa ana purpose when you're in the mother's womb. Plan, mtu yote ameokoka hajaokoka anakuaga kwa plan ya Mungu ukizaliwa. So lakini ndio Mungu akuongoze kwa plan yake, unakuja kwake unaokoka. Are we together? Sawa sawa. So do you remember giving me you an example of wale wanauza mili, wale wako kwa mitaro? All of them have good purpose, but it was diverted by the enemy. Wakakosa kuwa kile Mungu alikusudia wawe. Does God know the temptations we go through? Yes, he do. He knows everything. Hakuna kitu Mungu hajui. Na ndiposa Bible inasema that no temptations comes through you that has never, eh? I'm misquoting because I don't know exactly how to quote it. So inaongeaga we rĩu no nginya mũmenye Bible, nitafutie hiyo scripture. Inaongeaga inasema, I'm paraphrasing, that hakuna temptation unapitiaga haijawahi pitiwa na mwanadamu. So you go through the temptations zile wanadamu huwa wanafanya nini? Wanapitia. Na ni Bible inasema. So Mungu anajua temptations zile una go through. That is why we depend with him atupatie the power to overcome the temptations. All right? How can we guard our destiny? Na ndiposa ninafundisha by training ourselves to be godly and being focused. Sawa sawa. Maybe you'll understand better when I talk about focus. Can God allow a person to go through problems so that he can proclaim his own name? Yes, he allow. Yes, that is one of the things unapitia katika mapito. Ndio uweze kuencourage wale wamepitia hiyo mavitu. Si ndio namwambia ile mambo nimepitia? Ndio mjue ya kwamba ni normal kupitia hizo mavitu. Number two, mjue we have a choice of will. Na tuko na the greatest enemy who is Satan. Si ataleta hizo mavitu. The Bible says God does not tempt, he tests. Are we together? But Satan tempts. The devil tempts you so that you fall into temptation. But God tests us so that you pass the exam. So that you go to the next level.
Can God allow a yes, can I dream removing demons in people? Am I a servant of God? Indeed you are. Take care of yourself. Usijipake uchafu. Indeed you are. Are we together? Okay. I've been praying for at least one gift of the Holy Spirit, but I have never received one. After completing high school, I've also led in school plays and worship without single gift. Is it not the will of God? The will of God is that you receive gift and desire them. But the first thing is to be filled with the Holy Spirit. Ukitafuta Mungu unamwambia Mungu kile mimi nataka ni kujazwa na Roho. Anakujaza, sio lazima tukuwekelee mikono. Other times we do, tunaweza kuwekelea mikono, but other times you don't need to. Mimi si kuwekelewa na mtu, I only desired. Na nikaambia Mungu, nijaze na Roho. I need to be filled with the Holy Spirit. Na Mungu akanijaza. So when you are filled with the Holy Spirit, as you continue in God, as you continue katika Mungu, the gift just manifest. Mtu huzaliwa na gift. Amen. Are we together? Hizo gift unakuaga nazo, kile zinahitajwa ni kukorogwa na nguvu, na the nguvu za nani? Za Mungu. Ikorogeke tu, but you have the gift. Because even praising is a gift. Inahitaji tu the power of God. Distinguish between the gift of knowledge and gift of wisdom. Gift of knowledge ni Mungu anaweza kufanya wewe ujue jambo fulani supernaturally. Si kitu ulikuwa unajua, lakini supernaturally Mungu anafanya wewe ujue, anakupatia knowledge ya kitu inaendelea. Nayo wisdom ni Mungu anakupatia wisdom, hekima. For example, I can be preaching and God tells me this lady has left men. Anajifundisha tu, anajifananisha tu kama ameokoka lakini hajaokoka. Mimi sikujua. It is the word of knowledge, isn't it? Then how do I handle that? Wisdom comes in. Are we together? Maana sifai kusimama hapa niseme na nimeona Mungu ameniambia wewe umelala na wanaume 10. That is lack of wisdom. You have destroyed that person. Unamuita kando, mnafanya nini? Mnaongea. Do you understand that? Na Mungu anaweza kuonyesha everything. Mambo ile hidden, mambo ile haukujua. It could be positive or negative. And this is sometimes why you see in the church, sometimes you see, I say I can feel somebody, I know somebody who is sick. Nakuaga nimeambiwa na Mungu, hiyo knowledge anafanyaga nijue. Na most of the time when I release the anointing, Mungu anakuaga ready to heal that person that time. Okay. See you, so you are saying that God planned our future. Yes, I am saying that. There before too. There before. Jeremiah 29:11. So why does some people fell even their souls to Satan? So even smoke and some. See, I have explained why. Why there is the plan of God, lakini unajipata umeingia kwa hizo vitu. Hiyo nime-explain in my teaching. Sawa sawa. I've explained in my teaching. Maybe uliandika before. Because I said, ni kwa sababu wewe haukupitia the path of God, ulipitia the path of the enemy. Then you chose to do those things. We are created with a choice of will. You choose. Hata kama saa hii tunaenda kule nje ya nchi. Eh? Like this time nilienda China, one shop nilienda. Those people are very good. And they buy me wine. Ni wananipatia niketi nikunywe wine as we do the order. So it is my choice to drink or not. Hakukuwa na mtu ananiona, si ni mimi tu. But I choose not to, isn't it? And I told them I don't drink wine. Ananiambia, no, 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 no. It's not. Namwambia, no, no, no. It's about me. It's me we're saying. Give me something else. Are we together? And give me biscuit or sweets. Nikitoka China nilibeba maswiti juu ukiingia kwao wameweka maswiti. You take what you want. Nachukua maswiti hiyo. Naweka kwa bag. Naambia wine keep for yourself. I'm not interested. Lakini kama wewe ukienda huko uambie ukunywe, si kuna wahubiri wanaendaga huko wanakunywa na wanasema ni sawa. It is their choice, it's not God. God did not create us to bulldoze us. We love him by force. You choose. Are we together? Bible inakuonyesha uzuri wa Mungu na mambo ile imekupangia na mambo ya shetani. You choose, you purpose. Hallelujah. So, hi Rev, hi to you. So you are saying that God Ndiye alitugeneza kwa na bona God alitutengeneza wengine wenye wako na miguu tatu. I don't understand that. Wengine wako na vidole extra na wengine parts zao za mwili hakuna. Kwa there is a high possibility that God ako na favorism, 'cause watu wengine wako na extra or less body parts. Why? Mukuona atia? Mnaona aje? Every question is valid. Twambe tuiguanire haha that every question is valid. Hata kama mtu ana test my IQ, the question is still valid. So we have to answer the question. Hii ni kumaanisha kuna pahali shetani aliingilia. Are we together? You see, anytime a mother is pregnant, you are supposed to dedicate that child to God. You see, we don't come from the same families. Me, I came from a very poor family. Does everybody come from a poor family? Those who came from rich family, did they go what I went through? And I said it is God who chooses where you'll be born. You disconnect that family. Sababu ya kusudi ile amekuitia. So ni kumaanisha kuna pahali shetani alifanya nini? Aliingilia. Na nilimwambia shetani anakuaga na nguvu zake. So tukimruhusu anafanya nini? Anaingilia. Tafuta wale wazazi wenu wanatembeleaga waganga na uchawi. Wanazaa watoto abnormal. Are we together? Wanazaaga viwete. Na kama Mungu alifanya wewe uzaliwe venye ulizaliwa, bado ako na nini? Na kusudi. Ona uzuri wa Mungu. Are we together? There is no trace of evil in God. No trace of evil. Na usiwahi fikiria Mungu akiwa evil. No trace of God of evil. Are we together? Na kama alikubali, si shetani aliingilia, tafuta kusudi la Mungu utaliona. Bwana sifiwe. Na kama ni shetani, hapo ndipo miujiza inaingiliaga. Tunaibia shetani, chukua vitu zako, enda kuzimu, unakuwa free. Are we understanding? So God is not unjust. God is just. Bwana sifiwe. All right. Way to avoid ignorance in godly way. You just avoid. You just avoid. You just purpose. The thing is purpose to avoid. Are we together? Or purpose? Okay. What would you do, like, for instance, your parents keeps on calling you names and accuses you of bad things that you never did? This makes you feel bad, resulting into a conflict with him or her. And this is normal, depending with which woman gave you birth. Some of us, some of you, umezaliwa na mzazi ako na uchungu. Umezaliwa na mzazi amepitia mambo mazito. Kama mzazi aliniambia yeye anapigaga watoto wake buli, anawachapa vibaya, akikumbuka anawalea peke yake, hana mwanaume. Na mimi sasa nilimuuliza, makosa ya mtoto iko wapi? Si ni wewe ulienda kwa mwanaume akakupatia watoto? So you should learn to handle your children well. Na maybe that is the family you come from. Na hapa ndipo tunasema ni lazima uwe focused. Are we together? Na by the way, God is a planner. Ndio ana plan kuwe na priest. Alikuwa anajua kuna watu watanena maneno mabaya, tunaiondoa in the air. I have the authority kuondoa hiyo maneno and it will not work against you. So instead ya kushinda ukikorofana na mama yako, maidi yako ikuambiage ndugutura kwa mami wanyu. Count the years you are in the house and just purpose to be good. Ungojee wakati utatoka. Because ukikuwa good, ni vigumu mzazi kukuita majina. Because you are living with the parents that need counseling. We are living with the parents that need guidance. Sawa sawa. Na mtu atamani, kwani uko na miaka ngapi ya kukaa na mama yako hapo kwa hapo? Ni ile tu ya primary, isipokuwa mliongezwa kako ka mwaka kadogo ka grade 9, unakaa naye hapa kwa hapa miaka 8. After that unaenda high school, unakuja mwezi moja. Hivyo hivyo. After that unaingia university. Ukiingia university utakuwa mtu mzima, jitafutie kitu ya kufanya, muondokanie na mzazi, umtembeleage. Are we together?
Lakini usikubali muitane majina, usikubali afike pahali atakuita majina, because they have authority over you. So guard your heart. Sio ni Bible? I know you can feel, but lakini there is a way you guard your heart. Unakataa hiyo mambo iingie because it is you who will suffer. Ama kama unaweza jaribu muwe marafiki na mama yako. Ndio mnaongea, you listen. We normally teach your parents to listen out with the people who are above 12 years. You listen, you talk. Mam, kwa nini unaniambia hivi? Mimi sioni ikiwa vibaya. Yaani kama yeye ni reasonable, mtaongea vizuri. Okay, the other one is, is it good to write your body or put tattoos? No, it is not good. It is Leviticus chapter. Our face is based on the Bible. God is a planner. Nioe maũndũ maya nĩ magoka. Alikuwa anajua mambo hii itakuwa. Leviticus chapter 19, 28. Can we go to the book of Leviticus chapter 19 verse 28? Inasema, do not cut your bodies for the dead or put tattoo marks on yourself. I am the Lord. So you don't put tattoos. Lakini kama ulifanya kwa sababu ya kukosa kujua, sisi tunakuombea tu na Mungu anakusamehe. Naona umeuliza hivyo. Are we together? But avoid putting tattoos. Wale watu wanaweka tattoos si watu ambao ni wajinga, ni waerevu, wanajua. Are we together? Wengi ukichorwa kinyoka kinakuaga na date. Hakuna vitu mtu anafanyaga bila date. I tell you the truth. Uchorwe na nyoka, hiyo date itakufuata. Wengine mnachorwa mtu yule unapenda. Sasa najiuliza, uko sure atakuoa, atashida akikusumbua? Ukioreka hiyo ma spirit yake inakufuata. So please avoid tattoos because this body is the temple of the Holy Spirit. All right. I'm from CFF. Hey, acha nisisome ni wapi. Hiyo si nilisema usiandike jina yako na usiseme umetoka wapi. Ndio nimeacha kusoma ni CFF ya wapi. Sawa sawa. So my family does not fellowship from one denomination. I feel guilty because I partake the Holy Communion in Catholic Church. And I feel that where I want to be, because I must choose between Catholic and CFF. And I am baptized in CFF. You only need to make a sober decision where you want to be. If you want to be in CFF, purpose to be there. Don't mix Catholic and CFF. Just purpose. And let your parents know your stand. That you want to be a CFF member. Make a stand, unajua kuna venye una make a decision, so ba unamwambia mama, allow me, I go where my spirit feels. Because hata tukikufa mtu anakufaga kivyake. So you purpose to be in one church. Purpose where you want to be. I talk to my mom rude, and I have tried to change, but my mom talks rude in front of young sister, and I don't feel comfortable. Help me, I am a baby boy. So what you want to do, number one, your mother is your mother. Every question is valid. Your mom is a mom. By the way, mama yako awe mkora, mama wako awe kahaba, mama wako awe nani, she remains your mother. And we can never change that. So respect her as a mother. Number one, train yourself. Si niliongea kuhusu train yourself to be godly. Train yourself. Ukisikia unaongea vibaya, chukua maji weka nayo kwa mdomo. Ndugatue. Ukae nayo tu. It's training. Are we together? Hautaongea. Are we together? Train yourself not to be rude. Ukikosa kuwa rude, hata yeye hatakuwa rude. Train yourself. But by the way, ni vizuri kuangaliaga wazazi wanatakaga nini ukiwa kwa nyumba. Some things you just purpose. Labda mama yako kuna kazi ile anataka ufanye. Si uji train yourself kuifanyaga. And you tell your mind, I will no longer live in this house, kuna siku nitatoka. So wakati ule uko, mheshimu tu, fanya hivyo anataka ufanye. Na unaona mtaacha kusubuana. Don't argue with her. Unless anakuambia ufanye dhambi. Hiyo ndio tu you can listen and say, as far as you are concerned, si vizuri kufanya hiyo jambo. Wacha nikunywe maji. Hii maswali ni nyingi.
If you are a girl and you masturbate using pillows or duvets, what can affect you? And you keep trying to stop, but that strong feeling forces you. Then after you are done with the masturbation, you feel guilty. This is what I'm talking about. My friend, you train yourself to say no. Hata wakati hiyo desire imekuja, ni kuonyesha hiyo desire yako ilikuwa normal, ukaigiza pepo ya lust. Unaona? Hiyo ndio inakusukuma, because a spirit that somebody, desire for sex that has no demon, it is easy to control it. Because it is how God created things. It is easy just to forget about it and do something else. Lakini wewe kwa sababu umeamua, hata tukikuombea utaendelea kufanya tu. Before we do you deliverance ya kuacha mambo ya sex, lazima uwe kwa mind yako umefanya nini? Umeamua bila kufuatwa na mtu. So ukiamua, ndio mind yako unaiambiaga. You speak to yourself. You can even stand in the mirror and say, ndakwĩra hici ũndũ ndũgũcoka gwĩka. And you purpose. And that is how you frustrate the devil. The Bible says, resist the devil and he will flee away from you. Because these questions, watu wengi mnatakaga tuamini ati unashindwa kuwacha hizi vitu. So kama unashindwa tutakufanya aje? Tumekutoa pepo, isn't it? Tumekuombea na bado unaendelea. Urenda tũgwĩke atĩa? It is all about your mind. Am I speaking to somebody? Gũtirĩ ũndũ tũrĩgwĩka. Akĩrĩ we ũrenda. It's you who want purpose and leave it. Are we together? Si nimeombea watu deliverance hii mambo. Na mtu ananiambia ulinitoa pepo ya lust but bado ninaendelea. Sasa unataka nikutoe nini ingine? You purpose, isn't it? Purpose. Train your mind. Train yourself to be godly for your own good. Not for my own good, not for the good of your parents. Na ngwĩrire mapepo haipendi anybody. Hata ukienda huko ndani, they don't love you. They will still torment you. So that's what the Bible says, resist. Are we together? The devil, and if you flee away. So how do you resist the devil? By refusing to do those things. What are the consequences of masturbation? Number one, when you are masturbating, you are not alone. Physically, you are alone. But spiritually, you are not alone. Kuna mapepo inakujanga. And that is why you see, mtu wote anafanya masturbation, you have sexual dreams at night. Hapo ndipo unaonaga mtu anafuatwa na vitu watu wanasemaga hakuna kwa social media. Wanasemaga hakuna spiritual husbands and spiritual wives. And it is because they have never come encountered people who ambao wanasumbuliwa na hiyo mambo. Lakini hii mambo iko. Usiku unapata, nimedeal na so many people wanasema wanapatwa na watu wanalala na wao, na sio mtu anaweza shika, anasikia mtu wako. Hiyo ni kumaanisha there is a demon, na inaletagwa wakati unafanya masturbation, unafikiria wewe uko peke yako. Na nilimwambia the devil is not ignorant. It is us who are ignorant. It is us who are ignorant. So hiyo ma spirit inakuja, inakuwezeshaga. So until you resist and tell them, kinyanagia hau nĩndekĩra boundary, hii si takataka, sitafanya nini? Sitafanya. So if you are a girl and you, hii ni ile tu nimesoma. If you are a girl and you masturbate, can you have a child? Utokegeire kama pepo, hiyo unalala naye. Nasi upate ya mapepo. So kama una masturbate na hujalala na mwanaume, hautapata mtoto wa mwanaume unless upata wa hiyo nini? Ya hiyo mapepo unalala nayo. How can one avoid masturbation? Si nimeongea hiyo. How can you avoid pornography? Si nimeongea hiyo. It's all about you. Hey, unaweka uchafu kwa mind, unaweka uchafu kwa hizo takataka. Na simu mtu ni hata zetu simu yetu kuna wakati unaenda kuopen unapata kitakataka. Instead of opening it, you delete and tell the person nonsense, I don't want this nonsense. You keep on deleting and deleting mpaka simu yako iokoke. Simu yangu nilidelete mpaka ikaokoka. Kuniambia usiniletagie hizi takataka. I don't want to see this, I don't want to see this. So you are the controller of your phone. If someone has ever engaged to sex and she want to be pure again, what can you do? If you have been playing sex Ukuje kwa Mungu uokoke. Umesafishwa hiyo dhambi, umesamehewa. And there is now no condemnation to them that have come to Christ. And you don't need to feel guilty again. But you avoid it. Don't get and don't go back to it again. Right now, I feel like I'm at my end point, feeling like I have no future. You see, I am a lesbian, eh? And I have done many detestable things to God. And when I pray, my mind begins to think about those bad things I have done. In short, I need to be reserved because I usually have suicidal thoughts. Sasa wewe unahitaji tu tuongee tukusaidie. Number one, hiyo mambo yote umefanya mabaya, kama umeokoka, umesamehewa. It is not in the record of God. And there is now no condemnation to them that are in Christ. Paul was worse than you, isn't it? Hata aliua watu. But when he came to Christ, akasamehewa, akaondolewa hiyo hukumu, he started preaching the gospel. You don't have to die. Refuse to die. When the thoughts of suicide come, resist the devil. Number one, it is saying, I resist the thought of suicide. Hiyo sauti peke yake, hiyo pepo inasikianga. Are we together? And then you purpose and say, I will not die before my time. Nafundishanga hivyo because kuna wakati unaombeaga mtu unafikiria hizo vitu ni automatic. They are not automatic. Lazima wewe mwenyewe ukatae. Na kama haujaokoka, uokoke. Sawa sawa. Nitafanya altar call ya wale wanataka kuokoka tuwaingize kwa Mungu, ama wale wameokoka na wamerudi nyumba. The world at the movement LGBTQ is trending and it's recruiting a lot of teens and youth. So is having a boyfriend, girlfriend wrong, even though you shall practice self-control when it comes to sexual intercourse? Na hii LGBTQ, Pastor Benjamin wa Kingdom Seekers, Nakuru, will be talking about it on Friday. I don't know whether you know Pastor Benjamin, a good youth. We'll be talking about that. But tunasema friendship, it depends. What kind of a friendship do you have? Mna friendship, mnafanyaga nini? Mnaongeaga mambo gani? Hakuna mtu hana rafiki. Hata sisi tuko na marafiki. But what do we talk about? Are we together? And I think this question I answered in my teaching. You can have a friend sababu mnafanya mahesabu. After that, that is all. No string attached. Sawa sawa. Because nowadays unaweza fikiria ati msichana wako wako safe juu ametembelewa na rafiki gao, usiku unawapata wanafanya maneno. Thikũ ici ti boyfriend na girlfriend, hata girlfriend zimekuja zimekuwa maboyfriend ya mambo ya takataka usiku na mchana. So watch out what kind of a friendship you have. So why is it that my friends who've ruined their lives in alcoholism and sexual immorality experience God more in a very mighty way than me, since I'm still a virgin and has never engaged in drugs? Was it that I am doing wrong? If they came to God and they gave their way to God completely, they will be used by God. Juu Mungu, si nimempatia example ya Paul, isn't it? But you see, you who is virgin and the man who is not virgin, you are not the same. Him, he knows many men or women, you don't know men. Are we together? So hata katika safari yako ya marriage, hautasumbuliwa na kufikiria mambo ya wanaume wengine. Most of men and women wale wana desire other men ni people who have ever had a background of sleeping with many, many men. Are we together? So, and I hope these people are born again, the one you are talking about, alcoholism. Because if they are not born again, they are not used of God, unless of the devil. Lakini kama wameokoka, they have gone deep in God. By the way, kuna pahali Bible inasema, nimekumbuka, that yule alifanya dhambi nyingi ndio alisamehewa sana kushinda yule amefanya dhambi kidogo. Na hakuna, but I want to tell you something. Hakuna pride kama mtu hajawahi fanya sex na watu wengine. Hata ukisurura huku duniani mzima, unajuaga hakuna mtu mwingine anakujua. It's a pride in itself. Hallelujah. So kama uko virgin, fanya hivi, sema it's a pride in itself. Mnataka kuniambia nyinyi wote?
Ona kama hiyo mumenicheza, lakini it is a pride. But when it comes to serving God, hata kama uliingia deep kwa hizo vitu, hata Samaritan woman si alisamehewa na Mungu? So it all depends. Wewe uko virgin, maybe unanyamazaga tu na virginity yako, lakini hautafuti Mungu. Mungu ni kutafutwa, anafanyaga nini? Anatafutwa. So if God knows every of my day life, why does it then he rescue one when one is about to sin, fall into temptation? I also said that. I answered. We are not, God has not created us like robots, ama bulldozers. There is a choice of will. And he says, I have kept it before you life and death. Anakwambia hapo, I would advise you to choose life. Anasema, choose what you want, but I advise you to choose life. So God advises you to choose holiness, but if you choose sin, hawezi akakusukumiria. Ngai endaga to purpose kumwenda. You purpose. Sio sukuma. I purpose to love God and to hate sin. So he will never do that. So that's why I said this is the basis of our faith. Read the word of God, itakusaidia. Actually, the Bible says that I will hide the word of God in my heart. We together, and that is David. Anauliza, how can a young man live a pure life? It is by hiding the word of God in your heart. So wale wote mko na mambo hii, ni hii neno hamna ligi. Neno likiingia ligi ndani, you'll be in a position to live a holy life. What you have, hiyo ni nini? What if you have done sex? How can you escape from trauma? See, I've already explained. You tell in your mind and declare. When that trauma comes, memorize it is in the book of Romans. For now there is no condemnation in them that I am are in Christ. I did it, but now I have come to Christ. I am not condemned. So how do you deal with a boy and girl relationship? If you are a girl, can you have a boy who is your friend? See, I have already explained. Na hii muondoke kwa hii maswali. Uamue achana na hii. Hii nimeongea, you don't need a boyfriend. You don't need a girlfriend. Unahitaji kukaa ugojee a man who wants to marry you when you are ready for marriage. That time utakuwa ulizwa, utakuwa unaulizwa. So mko na relationship mkiingia kwa ndoa. Sasa nikuulize, relationship ya boy na girl saa hizi ni ya nini? Si ni ya hizo matakataka tu? Kuna kitu ingine. Huyu anasema, ui, kitu inaua. Twira niki giki? Tell us what is this that is killing you? See me what is killing you and tell us because you have not told us. Hata kwanza anapiga duru mara tatu. Ui, ui, mara tatu. Kitu inaniua. Ni nini hiyo inakuua? Tuambie tukusaidie. You come out of it before you die. Don't die before your time. Kama mimi nimekataa kukufa mapema, we unakufa ukiwa kijana aje? Si mtu wote aseme hapa nimekataa kukufa nikiwa young. Ũragĩkua atĩa na nĩwokire thĩ? Ndũikare thĩ miaka yaku yothe, unakufa aje? Acha kujikufisha wewe. Ũcio ũngĩtiga gwĩkuithia we. Unajikufisha aje wewe? Mazee, wacha kujikufisha. Ishi miaka yako yote. Like, why do some people speak in tongues and not all of us? Oh, hata nimeexplainiwa. Nimeexplainiwa. So, this person who has written this, wewe ni mtu umesikia social media sana. Are we together? Wewe ni mtu uliingiaga wacha nisome venye iko. Sasa nimeambia ati anasema, and this is very bad, ati kutu inaniua. Ah, wewe una, that is dangerous. Ndio anasema, ndio anapiga duru. Ati anapiga duru kutu inamuua. Ati anataka sex emergency. Wewe uko na pepo baya. Na umesikiza social media. Ndio wanaongeaga mambo ya kutu. So ni kumaanisha ulikuwa una play sex, sasa hauplay. Do you value your body, you people? Do you value your body? Am I speaking to somebody? Do you value your body? Do you value yourself?
Let me tell you something else that is very bad. I know you not like me for this. Unaona nyinyi wasichana, anytime unalala na msichana, unawekwa maspams ya wanaume. So you have become a dustbin of sperms. Please don't become dustbins. Dustbins, are we together? Can you hear me? Don't become a dustbin of sperms. Ati mwanaume akitaka kutupa takataka zako, analetea wewe. Don't be dustbins of sperms. Are we together? Let your body be holy. Sio ni Bible. By the way, acha tusome hiyo scripture. Inasema keep your body holy. It is in 1 Corinthians, ile niliwapatia mbele, chapter 6. 1 Corinthians chapter 6. Thank you, Millicent. Hata ningewasha kama sijaiuza. Are we there? Nangoja utoe Bible. Our faith is based on God. Sijui kwa nini watu hawajui that sex ina destroy their souls. Not only their body but their souls. Nitasoma sex scripture kadhaa zinaongea kuhusu the dangers of sex. Number 1 ni hiyo ya 1 Corinthians chapter 6. Sasa Corinthians inapotelea wapi? 6 from verse 12 tufikishe 18. 1 Corinthians chapter 12 tufikishe 18. Inasema, I have right to do anything, but not everything is beneficial. I have a right to do anything, but I will not be mastered by anything. You say, food for the stomach and the stomach for food, and God you destroy them both. The body, however, is not meant for sexual immorality, but for the Lord, and the Lord for the body. By his power, God raised the Lord from the dead, and he will raise us also. Do you not know that your bodies are members of Christ himself? Shall I then take the members of Christ and unite them with a prostitute? Never. Do you not know that he who unites himself with a prostitute is one with her in body? For it is said, the two will become one. But whoever is united with the Lord is one with him in spirit, free from sexual immorality. Free is kukimbia na mguu. All other sins a person commits are outside the body. But whoever sins sexually sins against their own body. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit who is in you, whom you have received from God? You are not your own. You are bought at a price. Therefore, honor God with your body. Keep your body pure. Sex inafanyaga mwili uwe mchafu. Are we together? So honor God with your body. The one I said in Proverbs. Is it Proverbs chapter 6, verse 32? Let me see. Proverbs chapter 6 ama 5. I think it is Proverbs 5. Ni Proverbs iko. Nimechoka hata si nilihubiri sana jana, so nimechoka hata sioni Bible school. Nitolee Proverbs chapter 5. Is it 5 or 6? We umepata gani? Is it 6 verse 32? Acha tuangalie verse 32. Yes. Thank you. 6 verse 32. Hebu soma, inasema aje? But who's committed adultery with a woman lacketh understanding. Yako inasema nini? Acha tuone ya NIV inasema nini? 6 inasema, but a man who commits adultery has no sense, and whoever does so destroy himself. Ati mtu yule analala na mtu mwingine sio bibi yake ama mke wake hana akili. Ati tukoragwo na hakiri we. Ni sio mimi, ni Bible, si ni Bible imesema. Ya Kiswahili inasemaga hanaga nini? Akili. Because you don't know you are destroying your soul. So the choice is still Yours. Halafu maisha ni yako, mwili ni wako. Mimi nafundisha neno kwa wale watu wanahitaji Mungu. Hii nimeanza why people speak in tongues and others do not. I said you speak in tongues when you are filled with the Holy Spirit. You filled with the Holy Spirit and you are giving the gift of speaking in tongues. You don't speak in tongues because you are not spirit filled. You only need to be filled with this tongue, with the Holy Spirit, and the tongues are supernatural given. They are supernaturally given. Si kitu unaweza jifundisha ama ukope. Ukikope haina maana, and you don't need to copy tongues. Eh? When someone has never been filled with the Holy Spirit, that is the one I have answered. If someone doesn't dream, quarter, is it normal? But dreams rarely. Dreams are good. If you don't dream, at least mzuri umesema you dream rarely. Hiyo iko sawa. Anybody should dream. Everybody is supposed to dream. God speaks through dreams. Especially if you are born again. God speaks through most of the time. Sio dreams peke yake, but it is good to dream. Issue is only to differentiate where your dream is coming from. How do you heal and find peace in your heart? First, by accepting the Lord Jesus Christ as your personal Savior. Number two, be healed from any pain you may have harbored in your heart. The inner healing. Na hiyo hata tunafundishaga kwa deliverance class. Inner healing. Inner healing is a topic in deliverance class. Na kuna wakati nilifundisha kwa church yetu. You accept the Lord Jesus as your personal savior, then tukupeleke a process of healing. Kuweza kusamehe watu wote wameweka uchungu kwa moyo mpaka you are able to feel the presence of God. I love church very much, but when I come to church, I feel like backsliding. And when I'm praying, I don't stay that a minute. Then a loud voice distort me. So I don't know my problem. I want to have a good relationship with God. Number one, that voice that distorts you is a voice of the enemy. This is a clear indication that you need deliverance, because that voice is not the voice of God. The Bible says that the righteous shall see God. Likewise, the righteous shall hear God. We don't hear devil and we don't see the devil. Hata usiku ukiota na mashetani, you need deliverance. Demons see demons. Mtu yote amekuja kwa Mungu, haufai kuona mapepo ama usikie sauti ya mapepo. So lazima tujue ilitoka wapi. Are we together? And that is the reason why you come to church, you feel backsliding. Because this spirit inawekanga hiyo spirit ya kusikia kurudi na nyuma. Ndio uone kama uone kukuja kanisa ni vibaya. Sasa mtu kama wewe, haki ukisikiza wale watu wanaongea kwa social media, ati kanisa ni kupotoshwa, tusikuje kwa kanisa, tuombee kwetu nyumbani. Haki wewe hautawahi penda kanisa. So wewe unahitaji kusaidiwa. Are we together? And we don't listen to those people because kanisa, church ni Mungu alianzisha. Sasa mtu mwingine akutuambia tukae nyumbani, anatupotosha. You only need to know which church you are going. So, and then after that, ufundishwe neno la Mungu na wewe mwenyewe utafute your relationship with God. Your relationship with God, hakuna mtu atakusaidia, ni wewe utajisaidia. Kutafuta Mungu, yaani ujazwe na Roho, unakaa ukiita Mungu anasikiaga, hata kama haujajazwa, ukiita Mungu anasikiaga. Then let the word of God dwell richly in you. Utaweza kupata relationship ya Mungu vizuri. Mbona watu hukua wana fall kwa trap ya watu wengine? Msee akakuapproach alafu mdate na adate mwingine. Hiyo ni spirit of immorality. Are we together? We are created in God to only to deal with one person. That's why God created one man, one woman. So lakini ukiona unasikia huyu ako na huyu, huyu ako na huyu, hiyo ni the spirit of immorality. Hiyo inaitagwa demon na haiwezi ikashiba sex. So how do I manage high school life na ni adapt both but keep my na ni adapt na ni keep faith? Sio nimeongea sana. Your purpose, are we together? And kuwa na hii knowledge itakusaidia to overcome the peer pressure. Your life is personal. Utaingia high school personal, utatoka ukiwa peke yako. Nita avoid aje kufeel shame kuokoka mbele ya besti zako? Sasa mtu mgonjwa mago anasikia shame ya nini?
Kwani mabeste ni nini? Yani you value your friend more than your life. Unaokoka mbele yao na wakikumock, be serious, you tell them, "I've made my own decision," and you cut the relationship. Don't make your friend feel so important that you can't live without a friend. Are we together? You value your life more than your. Hivyo ndivyo kasichana ka house girl kaliambia mkubwa, sababu mkubwa ni mgonjwa ni mago ni Gikuyu, leprosy. Are we together? Kanamwambia we kuna mtumishi wa Mungu anaponya katika another river. Hiyo river ilikuwa small kushinda ile alikuwa. Hiyo inaitwa ni Damascus. Sasa akakataa. Kasichana kamaid kalimwambia, sasa wewe mkubwa, thoni ciake mundu murwaru mago, unaona haya na wewe ni mgonjwa hiyo mago, hata ukienda kutibiwa huko si ni sawa? Sasa na wewe ni mgonjwa dhambi, unaogopa nini? Haina haya. And haya ina overcomeiwa na kufanya hiyo kitu. Unaona hiyo, unasikia hautaki kusimama mbele ya watu sababu ya marafiki. You will overcome it when you start and you purpose, "I will be born again because I value my life." Hata sisi tuliokoka tu hivyo, si maadui walikuwa wanataka. How to stop masturbating. Hey, na nyinyi watu mko na mambo. How to stop masturbating you stay, using a concubine guy. Yaani mpaka mmejua hii. Najua kuna mambo mimi nasikia gani najiuliza gani andu kamatũraga atĩa mwe muoyo watu wanaishingi aje? Guy, hizi mambo mnatoaga wapi jamani? How have you known that lazima uwe unawash nini? So lakini simeongea njia kutoka kwa masturbation. Are we together? Si nimeongea sana? Mimi sitarudia. It does not matter what you are using, whether it is a pillow, whether it is a concubine. Na indo iria ingĩ ciothe mũhũthagĩra, I don't know them. It is you who know them. Njia ni moja ya kuachana nazo so that we maintain godliness. What about when you are raped? Nĩguo? What about when you are raped and you believe in God, you ask yourself why He did not protect you. It is not God who protected you. You failed to protect, you gave in. Wacha nikuulize, hiyo rape, ulishikwa ukaangushanishwa, ukafungwa na mikono na mguu, ulifungwa, si ni threat, uka give in. It is you who gave yourself to rape. But God will always, si nampeaga hiyo testimony mara mingi of men who wanted to rape me in my house. How did I overcome? Number one, I resisted. Number two, I seeked God. He gave me the way out. Number three, I had the power to stop it. Amen. I had the power, I had the anointing to stop it. So rape, it is God to protect us, but you yourself, lazima uangalie, where were you raped? Are we together? Ulikuwa umejipeleka, ulikuwa wapi? What had happened? Hiyo scenario ilikuja aje? Mimi nilipatwa kwa nyumba, nili overcome. Wewe ulipatwa kwa nyumba yako? Labda hata ulikuwa umetembelea boy akakusumbua, ukasema haukuwa unataka. So it all depends. And rape is a sin. Ukirepiwa, mapepo itaingia tu because it is you who gave in to rape. Tafuta watu wale wameseviwa na Mungu kwa rape, watakwambia how have they been saved. Number two, nyinyi mnavaaga uchi. Hata mwenda wazimu atakurepia kwara kule kwa barabara. Just a crazy man. You have exposed your breast, ziko nje na hasijaaguka, si kama zetu zimenyonywa na watoto zikaaguka. Sasa wewe unaashiria nyonyo zimesimama straight, umevaa kaguo kako hapa na mkato. Hata mwenda wazimu atarape wewe, si anaona mali safi, atarape wewe. And then you tell us to pray for you, you are raped by mwenda wazimu. You can avoid rape at all cost. Watu wenye huanguka during deliverance, do they have evil spirits? Kuna kuanguka mara mbili. Kuna kuangushwa na nguvu za Bwana akutembelee, sababu nguvu za Bwana zimeingia na mwili wako umefanywa very weak to stand. Na hata wale wana mapepo wanaangushagwa na nguvu za Bwana. Are we together?
Ndio hiyo mapepo itoke, na mapepo ina resist. Are we together? So how do you know that you have opened your heart to Jesus Christ? Number one, si wewe mwenyewe umemkubali na umesikia ndani yako, I need Christ. Umekuja hapa umeconfess, na hiyo ni Bible, na tumekuombea. Are we together? So that way, you know that you have opened your heart to Jesus Christ. Number two, you are not resisting the word of God. You are not resisting to live a holy life. Wewe umeamua. So moyo wako umefungulia Mungu. Hata tukisema ufungue moyo ni ya kwamba you have no resistance. Umeambia Mungu, I surrender, I need you. Naye Mungu anaingia, anakujaza. How to avoid enemies and also avoid talking to people rude. You can avoid talking to people rude, but you cannot avoid having enemies. Enemies will just hate you for nothing. There are people who just hate me for teaching deliverance, and I cannot avoid them because I have to teach it. There are people who just hate me because of the way I am. There are people who just hate you because of where you come. You cannot avoid hate. But as long as you have many enemies, you also have many friends. So what do we do? You concentrate on friends, you ignore the enemies. Kama mtu hakupendi, hakupendi, achana na yeye. If you don't love me, you don't love me. Must you love me anyway? After all, who are you that I must bow to your love? Niki muda mugithumbũrwo nĩ tũndũ tũnini. Acha kusumbuliwa na mtu anakushukia. Arakwenda agũtware nako. Anakupenda akupeleke wapi? If somebody hates you, accept. This one hate me, parallel. Are we together? Avoid her ways, avoid his ways. But hii ingine hawezi uka-avoid. Hiyo ilikuwa ya nini nimesema? Hii ingine alikuwa ameuliza nini? Talking to people rude. Talking to people rude, you can choose. I was also very rude. But I purposed to stop. Hata saa hizi nasukumangwa na kuongea rude. Mtu akinikasirisha. So instead of speaking rude, I chose to be keeping quiet. And I don't talk rude. I just keep quiet. Are we together? Yes. Okay. Is it a must you follow when you are filled by the Holy Spirit? No, you don't need to. Actually, mi nikijazwa na Roho nilikuwa peke yangu. Okay, I was lying on the floor. But sio lazima ujazwe. Kuna mtu anajazagwa na Roho, amesimama, ananena na tongues bure. Kabisa kabisa. Mtu anaagua when the Holy Spirit overcomes you, unasikia hauna nguvu tena. Are we together? But you don't have to fall. How would you know you are filled with the Holy Spirit? By speaking in tongues and feeling the power. You feel within your spirit. Eh? Mtu anasikianga ya kwamba nguvu za Bwana ziko ndani. Na ukijazwa na Roho, si kitu inatokaga juu inaanguka papo. Are we together? It is from within. Even when God fills you, you just feel the power from within. Sa ukisikia ni kitu imetoka tu imeingia, that's the spirit of the devil. Sawa sawa? Yeah. Na hiyo maswali ni mzuri. Imefanya watu wengi wasaidike. What is prayer? It is speaking to God. Yeah, it is speaking to God. That is what we mean by prayer. Bwana asifiwe sana. If speaking to God could be telling him thank you, appreciating him, or telling him what you want him to do for you, or telling him your weaknesses, or telling him what you have been unable to do. Amen. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. And the church says, I hope nimekubariki. Amen. Thank you. Thank you. Thank you so much. Naomba nisiwaombee sana, tutoke nje, tukule, turudi, tumalizie in the afternoon. Unless kuna mtu anataka kuokoka. Anybody you want to give your life to Jesus? Inua mkono ukuje. Even if you had backslided, kuja kwa Mungu. Are you there? Na deliverance hatufanyagi mtu hataki. Are we together? Hata kama una pepo na hutaki deliverance, mimi sikutoagi. Si wewe ndio unapenda kukaa naye? That is why we teach people in classes. Because mtu hataki deliverance, atakuja class ya deliverance? Hatakuja. So ndio unaona hatusemagi deliverance unless I break the chains ya wale wanasumbuliwa na mashetani na wazuilia waokoke. Hiyo navujavujaga tu na hiyo inatoka tokaga tu. But If you need deliverance, lazima tuongee na wewe, nikuambie this is how it is. Na mtu akiishi maisha matakatifu hahitajiki kutolewa mapepo, maana mapepo haijawahi ingia kwa mwili. Amen. Tusimame niwaombee. Which song do you know? Mnajua Bwana yu sehemu yangu? Si nataka tuibe hiyo, na ukiiba tusahau tu mtu. Si ni Mungu unaambia Mungu wewe ni sehemu yangu. Let's just speak to God and concentrate to him as we sing Bwana yu sehemu yangu. I speak the word, alafu tutatoka. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea nawe, we pamoja, pamoja nawe, pamoja, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea nawe, we mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya ni kutema shaka sawa sawa nawe, we pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe. Haya ni kutema shaka sawa sawa nawe, we niongoze safarini, mbele unishukue mlango ni mwa mbinguni niingie nawe, we pamoja, pamoja na wewe, pamoja, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Father, in Jesus' name we thank you because you have given us an opportunity to hear your word. Father, these children belong to you. You know them by their names. You searched their heart. You searched their spirit. Nothing is hidden about their lives. Nothing is hidden, oh God. I pray for divine intervention in the name of Jesus. Uliwaleta hapa kwa kusudi Bwana. Na mimi Bwana ninaomba ukawasaidie. Waishi kwa kusudi lako katika jina la Yesu. I cancel the agenda of the enemy over each and every one child that is here today. In the name of Jesus. Na shetani ninakuingilia na ninakuamurisha uashirie hawa watoto. Remove your dirty hands. I capture their spiritual life na nimekunyang'anya. Bwana ninawaomba, you have the saving grace. Si ufuate hawa watoto Bwana, wasiwahi potea. Wasaidie kila watasikia hapa, ikakae ndani ya mioyo yao kwa utukufu wa jina la Yesu. Father, we bless you. Father, we exalt you. Maana unatupenda. We thank you because wewe ni Mungu. Ninawaombea uwabariki na uwalinde. As we continue on in this mountain, we pray that your presence will be together with us. Naomba kuna wale utaokoa, wengine utawajaza na Roho katika jina la Yesu. Tunapotoka lunch, I pray for your blessings. I pray for your blessings. And even as we come back, ni katika jina kuu la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. And the church says, Amen, amen. May the Lord bless you and keep you. Tunaweza leta, sijui kama ni Pastor Catherine ama ni nani anatuongoza kutoka hapo. Sijui ni nani anaongoza kutoka hapo. Thank you so much. God bless you in Jesus' name.
Please appreciate our Reverend better. I believe we have learned. Si tumesoma? Yes, part 2 is coming after the lunch. So tutaombea tu lunch, then we go. Na masaa imeenda, so I think we shall break for only 30 minutes. Jaribu mkule haraka haraka, si ndio? Ndio tuweze kukua na the second session na ndio tusikose, si ndio? Yes, ile God ametuandalia siku ya leo isitupite. Tuchote yote for the glory and honor of our God. So let us pray. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we thank you and we honor you, God, for there is no other but you, Jehovah. Thank you for being with us since morning. And now as we break for lunch, O God, we pray that you bless it so that it can be of benefit to our bodies, O God, and we can acquire strength to continue serving you, Jehovah. And remember those who have nothing to eat, or provide for their families and bless them. We thank you, God, and we honor you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. Amen, amen, amen. 30 minutes tuharakishe so that we can come back for the second session.
Esther Wanjiku. Esther Wanjiku. Where are you?